Izimbabe igonile pewisa kupala mulili tata bite kanyongo mukila. Eh. Ah. Eh. Eh. Izimbabe igonile.
Hodi mganga.
Karibu kijana, karibu kijana. Vua viatu hapo kijana, vua viatu. Eh. Eh. Rrrr. Eh. Kijana, vua na kofia kijana. Vua na kofia. Ah. Chuma hapo kijana. Ah. Ah. Kijana.
Ndio mganga.
Karibu sana kijana.
Asante mganga.
Ehe, nikusaidie nini kijana?
Mganga, mimi nimekuja. Mganga, sisi tuna matatizo pale nyumbani.
Matatizo gani kijana?
Sisi wazee wetu wamefariki. Sasa tumezaliwa watu nane, lakini mzee, baada ya mimi ninavyoona dalili pale nyumbani, inaonekana kuna mtu anipendi pale nyumbani, hawanipendi kabisa, na anaonekana kabisa kuna dalili za mimi kukosa mali. Na kuomba kuna kati ya wale waliopo pale, kama kuna mtu yoyote yule ambaye ana roho mbaya kwangu ili nisipate mali, sababu mimi sina roho mbaya mganga, mimi sina roho mbaya kabisa, lakini pale nyumbani inaonekana kuna mtu ana roho mbaya kuliko watoto wote, yaani ana roho mbaya kweli. Kwa hiyo nakuomba mganga, yeyote mwenye roho mbaya tuchinje, tuue tu, asiwepo kwenye familia yetu.
Kijana.
Ndio mganga.
Unaweza masharti?
Naweza mganga.
Kijana, nimekusikia kijana, mimi nitakusaidia. Kijana, masharti yanavyotaka, mtu yoyote utakayemuona kwenye uungo inabidi mchome kisu haraka iwezekanavyo, huyo ndo mbaya wako.
Sawa mganga.
Kijana, upo tayari?
Mimi mganga nipo tayari. Pale nyumbani kuna watu wana roho mbaya.
Shika kisu. Kijana, picha utakayoiona hapa ndiyo mbaya wenu wa maisha yenu pale nyumbani. Kwa hiyo nakusii kuwa jasiri, usiogope ni nani, usiogope ni nani, choma.
Haina shida mganga.
Haya.
Watu hawanipendi. Watu hawanipendi. Eh? Mganga.
Nimekwambia choma, mizimu isiyochanganya hapa.
Huyu mimi.
Mizimu ndio imesema hivyo, choma.
Wewe mpumbavu.
Choma kijana. Wewe ndio una roho mbaya kuliko familia yote pale nyumbani.
Nilisahau viatu.
Umesahau viatu eh. Na usirudi tena kijana.
La kukicha riziki tunapishana, mikulia yenye kushoto tasema tuligombana, kamsubiri Maulana wenda tanipa zaidi ya jana, dakika za mwishoni mambo yanakwama tena da.